Kisa kutokea kule nchini Nigeria ambacho kimeongelewa sana siku ya leo baada ya kutokea siku ya jana, kinachomuhusu ndugu Emmanuel na bidada anayekwenda kwa jina la Jennifer.
Arọ 7. Otu a ka m kwuru ya. Court were na-asị na Jennifer ga-akwụ Emmanuel 450,000 ka e were gbochie ụdị omume ahụ ịdị na-eme n'ebe ụmụaka anyị obodo a nọ.
Sasa kisa kikubwa ni kwamba huyu binti ametozwa faini ya naira 450 au miaka 7 jela anatakiwa kwenda, kisa tu alitumiwa pesa ya nauli bila kufika geto.
Nke ọzọ, dịka iwu si dị, ọ bụrụ na ọ kwụrụ ego a,
Nadhani hii mabinti wengi ambao mna kawaida ya kutumiwa pesa afu hamwendi geto au kwenda nyumbani kwa mshikaji baada ya kuelewana, nadhani inatakiwa kuwagusa sana, kwa sababu binti hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anatia huruma na mtandaoni kila mmoja amekuwa akiliongelea jambo hili kwa namna yake.
ị mara na Jennifer ga-aga mkpọrọ arọ 7. Otu a ka m kwuru ya.
Sasa kisa kizima kipo kama ifuatavyo.
Court were na-asị na Jennifer ga-akwụ Emmanuel 450,000 ka e were gbochie ụdị omume ahụ ịdị na-eme n'ebe ụmụaka anyị obodo a nọ.
Huyu jamaa anayekwenda kwa jina la Emmanuel alituma kiasi cha pesa cha naira 30 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni kama 48,000 hivi, lakini binti akaila ile pesa ya nauli na hakutokea kabisa geto kwa mshikaji.
Nke ọzọ, dịka iwu si dị, ọ bụrụ na ọ kwụrụ ego a.
Then jamaa yeye akaona bana, sawa, kwa sababu wewe umeamua kula pesa yangu, basi na mimi inabidi nifanye njia mzuri sana kuhakikisha hiki kitu nakipata. Yule jamaa akaenda mahakamani, akaenda kutoa taarifa ya kwamba kuna udanganyifu ambao umetokea, yeye ni kama ametapeliwa vile, kwa sababu mtu alikuwa amedeana naye atakuja kwake alafu hakutokea. Kwa hiyo binti ikabidi akamatwa, akapokea taarifa kutokea mahakamani ya kwamba anahitajika kituoni, na kweli binti akafika mahakamani na akakutana na hiyo nyundo ya kwamba inatakiwa aweze kulipa kiasi cha pesa cha naira 450, yaani 200,000, 450,000, ambazo kwa pesa za Kitanzania ni kama 700,000 hivi na ushee uko mbele na 20,000 na uchafu hivi. Pesa ambayo ni kubwa kweli kweli kiasi kwamba binti asipoilipa hiyo pesa inatakiwa akahukumiwe kifungo cha miaka 7 jela. Kwa hiyo achague moja, kuilipa hiyo pesa au angalie utaratibu mwingine wa kwenda huko jela, kwenda kukaa hiyo miaka 7 akisimamisha miaka yake ya kuhangaika huko mtaani na kufanya mambo mengine. Binti ameshtushwa kweli kweli na kila mmoja ameenda kushangazwa na hukumu ambayo imetolewa, lakini wengi wamepongeza, huku wengine pia wakionekana wakilalamika kwenye jambo hilo. Waliopongeza wengi ni wa kiume wakidai kuwa bana, hii tabia inabidi ikome, kwa sababu kama huyu pesa alishaikula tayari, kwa nini hakutaka kutokea? Hiki kinachoenda kutokea haihitajiki huruma hata kidogo. E bana, wafanye jambo ambalo ni sahihi ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na kushauri binti ambaye unapenda kula nauli bana, hiki kilichomkuta huyo binti kisije kikakutokea na wewe, kwa sababu watu wanatafuta pesa kwa uchungu sana.